Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Na sisi kama Emirates tulichagua Simba kuwa ni partners wetu na tukaamua kuwekeza kuwa wadhamini wa tuzo za mashabiki wa kila mwezi wa Simba, kwa sababu tuliamini kwamba safari yetu tunayotaka kwenda kwa kushirikiana na Simba tunaweza tukafika kule tunakokutegemea na tunakotaka kufika. Kwa hiyo tukaona kwamba tushirikiane na Simba ili tuweze kufikia ndoto zetu na kukamilisha malengo yetu.
Okay, safi. Amempata anaitwa Deogratius Emily Marando, ndiyo mkurugenzi mtendaji wa Emirates Aluminium. Sasa ni zamu ya Barbara Gonzalez, CEO wa Simba.
Asante kaka Ezekiel.
Just that's okay.
Hamjambo jamani za mchana. Poleni najua. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari wote na wadau mbalimbali naona kule nyuma na baadhi ya washabiki wetu kujitokeza leo. Leo ni siku ya kipekee kwa Simba na kwa wachezaji wetu kwa sababu tumeingia kwenye makubaliano rasmi na Emirates Aluminium ACP kwa mkataba wa mwaka miwili kutoa motisha kwa wachezaji. Kwenye taasisi yoyote kuna kitu inaitwa reward and recognition. Kile ukipatia kwenye kazi, ukifanya vizuri kwenye kazi, taasisi lazima itafute njia sahihi ya kurecognize mchezaji kwa kile ambacho amefanya na kile ambacho amepatia kwa ile mwezi. Na msimu uliopita Emirates Aluminium walijitokeza, wamesema unajua sisi kama washabiki wa Simba na kama kampuni tunaona ni wajibu wetu kujitolea zaidi. Tunaona jitihada za mwenyekiti ya bodi Mheshimiwa Mohamed Dewji, but sisi tungependa tujitokeze zaidi, tuwasaidie wachezaji, tutoe motisha kila mwezi kwa player of the month na kila mwaka striker of the year, player of the year, goalkeeper of the year na tuzo mbalimbali. Tulivyokaa nao tulikubaliana tufanye trial ya miezi kadhaa, na ile trial kama kampuni waliona faida, faida kubwa. Ndio maana mwaka huu na msimu huu, kabla ya msimu kuanza, wamesema Barbara, naomba tuanze maongezi tena. Tunaona wachezaji wetu wanahitaji motisha, reward na recognition, na sisi tunajitolea zaidi ya mkataba ya miaka miwili yenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Wamesema all of our players deserve to be recognized. Sio kwamba anajitolea kama mshabiki, anajitolea kama kampuni pia, kwa sababu anaona faida. Msimu uliopita mchezaji anaenda Bunju na ile check imeandikwa Emirates Aluminium ACP, na watu wanafuatilia Emirates ni nani, wanafanya shughuli gani, na kama hawa watu wanaaminika mpaka Simba wanafanya nao biashara, inamaanisha ni watu ambao tunaweza kufanya biashara nao kwenye kazi mbalimbali. Na sisi kama mdau, kama Simba Sports Club, ni wajibu wetu kuwatangaza wadhamini wetu. So leo tuwape pongezi kubwa Emirates Aluminium ACP kujitolea kwa wachezaji wetu na kwa Simba kwa ujumla, kutoa motisha ya kila mwezi na msaada kwa club, kutangaza player of the month na vitu mbalimbali tutapoona kule mbele. Asante sana Emirates Aluminium na CEO Deo, asante.
Okay. Shukran sana Barbara Gonzalez. Na tumesikia mkataba huo mpya wa miaka miwili Simba na Emirates Aluminium, value yake ni shilingi milioni 300, ukigawanya mara mbili ni kwa mwaka milioni 150. Sasa wale imefikia wakati wa picha muhimu ya tukio la kusainiwa kwa mkataba kati ya Simba na Emirates. Kwa hiyo nawakaribisha Isa, nawakaribisha wenye mkataba waje tusaini, alafu tuendelee na hatua inayofuata.
Asante. Mkataba ndio unaletwa hapa kwa ajili ya kusainiwa.
Ya, kwa hiyo kama unafahamu Emirates tangu mwaka jana tulikuwa nao na Tuna bahati kwamba Deogratias Emily Marandu, huyu bosi wa Emirates, ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Kwa wanaofahamu historia yake, mwaka 1993 wakati Simba inafungwa katika fainali ya kombe la CAF, yeye ni miongoni mwa watu ambao walilia machozi, kwa watu wanaofahamu historia yake huko nyuma. Kwa hiyo tuna furaha kwamba kuna washabiki wa Simba ambao sasa wameamua kutumia nafasi zao za sasa hivi kutusaidia. Na mkataba huu value yake sio milioni 300, kwa sababu pia kuna faida zingine za nje ya fedha, sio tu kuangalia kwamba ni hela peke yake na nini, lakini ni mtu Tanzania mwenzetu, kijana mwenzetu ameamua kuinvest kwenye mpira. Kwa hiyo tumeshamaliza zoezi la kusaini mkataba, mnaitazama hali ilivyo. Yes. Yeah. Yes.
Nafikiri ndo tunapaswa kumjua sasa mtu ambaye ameweka fedha. Nazungumza hapa Emirates Aluminium Profile ilikuwepo mwaka jana, lakini mwaka huu tunakwenda kudhamini Simba kwa bidhaa tofauti ambayo ni Emirates Aluminium ACP. Sasa kama mnataka kuijua ACP, nafikiri tunainyanyua meza kuu, wanakwenda kukata utepe na kuizindua rasmi Emirates Aluminium ACP.
Kabla ya kuwanyanyua wangepeana hiyo mikataba. Kuna watu wa still picture wabadilishane, ndio utaratibu wa usainiji wa mkataba. Na tunachopata sasa hivi ni makabidhiano ya mikataba yao, mkataba wa miaka miwili kati ya Simba Sports Club na timu ya Emirates, zaidi ya milioni 300. Yes, mpira ni pesa na watu wamewekeza. Ukifanya vizuri na watu watajitokeza, mashirika na makampuni mbalimbali kuja kukupata kwa ajili
Tunaweza kuingia.
Nanyanyua meza kuu sasa.
ya kuwekeza.
Karibuni ndani. Na waruhusu. Nadhani katikati hapo.
Kati 3, 2, 1, 0.
Kata utepe pale.
Naam. Mambo hayo sio kwamba na pesa jamani. Ni mambo ya Emirates na Simba Sports Club. Ambapo wameingia mkataba wa miaka miwili kudhamini klabu ya Simba kwa kuweza kutoa tuzo mbalimbali, mchezaji bora, kipa bora, kocha bora. Yes, katika hali iliyokuwa na motisha. Kwa hiyo wachezaji wanapopata motisha kama hiyo, basi.